Kina baba wao ni wajanja sana, wana shughuli sana. Mambo kama haya kwao huwa hawana nafasi nayo, lakini taratibu watatuelewa, taratibu watatuelewa na watafahamu umuhimu wa jambo hili. Kwa sasa hatutaki kusema mengi, lakini watatuelewa. Kwa hiyo kina mama, tufikishieni salamu kwa kina baba, muwaambie haya tuliyozungumza, nini tunachohitajia, na wawe mstari wa mbele. Lakini pili, ni washukuru wazee wangu. Wazee wangu hapa kama mnavyowaona, wengine wagonjwa maskini, wamekuja na ugonjwa wao hivyo hivyo kwa kuthamini hili. Vijana wanashindwa, wazee wanafanya nini? Wanaitika. Na ukija kuangalia umma uliopo hapa kina baba, wenyeji wa hapa mtaa huu ni Mzee Maliki hapo, Mrisho Shekhe hapo, Mzee Maftaa, tuseme na hawa wazee watano hapa na hawa watu wanne watatu, jumla wanane tu ndio kina baba katika mtaa huu. Kwa hiyo tunakushukuruni nyinyi mliohudhuria. Wazee wangu, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Mnatupa moyo na tunajisikia vizuri kwa kulipa thamani jambo hili. Mwenyezi Mungu awajalie nyinyi pamoja na sisi mwisho mwema. Sisi tunamaliza hapa, tunaondoka, lakini tunaomba kina mama na viongozi wenu wa hapa mbaki, mchaguane hapa viongozi watano wa kina mama. Majina atatuletea katibu, mwenyekiti wa mamurshidi, ili tujue mtaa huu ni kina nani waliochaguliwa. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Amitna ala dinil Islam birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah. Sio kwa wanane tu. Wanane tu. Umeondoka right time lakini
Shehe baadaye.
inshallah.
Maana ndio nafika, niliangalia kwenye mtandao akasema leo ndio nimekuja huko.
Kumbe ndo unafika. Basi inshallah maana tunashukuru inshallah.
Nimewahi. Nashukuru.
Umeondoka kule saa 10:30. Unafika hapa saa 11:15, eh? Umewahi?
Allahu Akbar. Sema zaidi.
Ana.
Unachukua hivyo.
Kumbukumbu. Pita ukae hapa mbele. Naam sir. Tunashukuru asante sana. Tunashukuru.
Wajuma haya bwana.
Nenda na mzee Kitwana sasa. Tunakwenda hivi. Inshallah.